Wanajeshi wa KDF wamepongezwa na katibu wa Baraza la Ulinzi Monica Juma kwa mchango wao wa kushangaza katika kupigania amani. Amesema kuwa wanajeshi wa Kenya bado watasalia Somalia hadi pale amani itakapohamasishwa. Kenya kwa mara ya kwanza ilituma vikosi vyake nchini Somalia mnamo mwaka wa 2011 ili kukabiliana na kuongezeka kwa wanamgambo wa Alshabaab ambao walitishia usalama wa eneo la Afrika. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 7 ya sherehe za siku za vikosi vya ulinzi katika eneo la Garrison Mariakani, amepongeza juhudi zilizofanywa na wanajeshi wa Kenya kudumisha amani na usalama.
The blatant attacks on our territory from across the border have reduced remarkably, enabling our populations to engage in productive lives.
Aidha, alidokeza kupungua kwa kiasi kikubwa kwa mashambulio ya kigaidi nchini kwa juhudi zilizofanywa na vikosi vya Kenya nchini Somalia.
Our nation has become a demonstrative leader because you watch and guarantee the freedoms, the norms and standards that secure our nation, our region, and the world. You have proved yourselves as guardians of peace, stability, and democracy in the region.
Juma alisema taifa litaendelea kuongeza hatua katika kulinda wilaya za Kenya katika maji ya bahari na anga. Mkuu wa wanajeshi wa KDF Robert Kibochi alithibitisha kujitolea kuendelea na huduma za kibinadamu kwa vikosi vya kijamii.
We have significantly degraded the Alshabaab organization, and we remain ready to robustly continue with operations toward the protection of our sovereignty and territorial integrity.
Ni sherehe zilizohudhuriwa na mkaguzi mkuu wa polisi na makamanda wa vikosi tofauti humo nchini. Faith Anyula, K24, saa 1.